MCL Digital.
Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha MCL Talk. Leo katika kipindi hiki tutakuwa tunazungumzia na wageni hapa studio, nina Gift, nina Given na nina Tumaini Msowoya. Hawa wote ni mabinti wa mzee Godwin Ezekiel Msowoya. Imezoeleka mitandao ya kijamii ina madhara na faida. Sasa leo kwa mabinti hawa mitandao ya kijamii imekuwa na faida zaidi kwao. Licha ya kuitumia kwa kuwasiliana, lakini imewasaidia kukutana baada ya kupotezana kwa zaidi ya miaka 10. Warembo hao watatu baba yao ni mzee Godwin Ezekiel Msowoya, lakini hawakuwahi kukutana. Wamekuja kukutana wakiwa na umri mkubwa. Dada yao akiwa na zaidi ya miaka 30 na wenyewe wana miaka 30 tayari. Kwa hiyo watatuelezea ilikuwaje mpaka wakapotezana na imekuwaje wamekutanishwa tena na mitandao ya kijamii. Tumaini Msowoya, karibu uongoze wadogo zako.
Asante sana, nashukuru Kalunde. Ni kweli kwamba mimi sikuwa najua kama ninao ndugu zangu, lakini kuna siku nikiwa nimekaa naendelea na kazi hapa Mwananchi, nililetewa simu nikaambiwa kuna watu wananitafuta na ni ndugu zangu. Jumanne aliniletea. Kwa hiyo baada ya kupata ile simu nikachukua ile namba, basi wakaniambia tunatoka Mwanza tunakuja kwa ajili tu ya kukutafuta wewe. Kwa hiyo nikakaa nikisubiri hao wanaonitafuta kina nani. Kwa hiyo hata hiyo simulizi nilikuwa sinayo, na kama unavyojua ukishaambiwa kuna watu wanakutafuta unajua itakuwa labda habari, labda niandike. Walipofika nimewapokea katika simulizi ile, ilikuwa kila wanapoongea naona wanamuongelea babangu. Kila wanapoongea wanakuja nyumbani. Yaani kwa kweli nilishangaa sana na ilifika, yani kwa mtu ambaye alituona kwa wakati ule wote tulinama tukaanza kulia. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kipekee sana. Labda wao watasema ilikuwaje mpaka kufikia hiyo hatua, lakini baadaye nikaanza kutafuta sasa nyumbani, maana kuna dada yetu mkubwa nilimpigia simu nikamuuliza nimetafutwa, kuna mabinti wawili ni mapacha wananitafuta. Akasema mapacha kina Given. Kwa hiyo akawa ametaja kule jina, nikajua kumbe hichi kitu ni serious. Baadaye nikaja kumpigia baba yetu mdogo, kwa sababu baba yetu mdogo bado yuko hai na baba yetu alishafariki. Akaniambia ni kweli hao watoto tuliwatafuta tukawakosa. Kwa hiyo ikafika hatua kila mtu akakaa kimya na mimi nikawa sina hiyo kumbukumbu yoyote.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia Tumaini ni kwamba hukuwahi kusikia kama una ndugu zako mapacha.
Mimi sikuwahi kusikia kama na ndugu zangu mapacha.
Ilikuwaje? Wewe unahusianaje nao hao mabinti?
Yaani ni kwamba hawa ni watoto wa baba yangu. Baada ya wao kuzaliwa, nadhani mama yao alikuja akafariki wakaondoka. Sasa malezi yao nadhani yalikuwa ni malezi tofauti na sisi, na wakati huo nadhani nilikuwa ni mdogo, labda akatalitafuta, lakini baadaye kwa sababu baba yetu akaja pia akafariki, ikawa tu ni kimya.
Hebu Given, nielezee sasa ilikuwaje huko mkiwa wadogo, kwa sababu Tumaini kuna kitu kama hakielewi.
Kweli.
Ilikuwaje mpaka mkawa mmetofautiana, mmeseparate, yeye kaenda huku na nyinyi mmeenda huku?
Yaani kilichotokea sisi mama yetu alikuwa anaitwa Abigail na alifariki nadhani ilikuwa mwaka 96. Sasa kilichotokea ni kwamba tulikuwa darasa la pili,
Nyinyi mkiwa na umri gani?
Darasa la pili.
Gift. Almost darasa la pili.
Almost darasa la pili hivi.
Lakini Msowoya ambaye ndo baba yetu alizaa na mama yetu sisi ambaye ni Abigail, lakini kumbuka kwamba nani dada yetu Tumaini naye alikuwa na mama yake. Umeelewa eh? Kwa hiyo baada ya sisi tulijikuta tu hata tukumbuke kwa sababu baba alifariki siku nyingi sana. Yaani sisi mpaka mama tunamkuta, mimi sikumbuki hata ya lini. Tulikuwa wadogo sana wakati baba anafariki. Na tulikuwa tukimuuliza mama, sisi baba yetu yuko wapi? Umeelewa? Anasema tu baba yenu alifariki. Umeona hivyo. And baada ya mama kufariki, sisi tulijua tu baba ana familia yake apart from our mom, lakini hatukuwahi kufuatilia. Na mama naye akatuacha hivyo. Lakini sasa kwa baba akishafariki pale connection tena inakuwa haipo.
Nyinyi mkawa alivyofariki mama sasa mlikuwa mnalelewa na nani?
Sisi baada ya kufariki mama tulichukuliwa na mama yetu mkubwa. Sisi tuna ndugu zetu hapa Dar es Salaam, upande wa mama, yeye ndio ametulea, ndio ametusomesha mpaka hapa tulipofikia.
Upande wa mama yenu.
Na mimi currently nafanya kazi NSSF. Mungu ametubariki na pacha wangu yeye yuko kitengo cha polisi One Stop Center pale Seketule.
Mwanza.
Sasa juzi sisi watu tunapewa nadhani serikali, unajua kuna ile likizo ya kila mwaka. Nikamwambia pacha wangu huwa tunaenda sana Dar. Hebu naomba this time tutafute ndugu zetu kwa sababu umri umeenda. Tukatamani tu ile kujua upande wa baba yetu kwamba maybe tunaweza tukawa tuna dada, maybe tunaweza tukawa tuna kaka zetu, understand.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaongea na mama yetu mkubwa akasema it's not bad kwamba kwanza wenyewe walizie, usije kuona watoto tumewalea Wamefika wakubwa ndo wanataka tena kutafuta upande wa baba yao.
Ndio.
Tukaongea na mama mkubwa, tukaongea na mama mdogo, wetu mdogo yuko hapa Dar. Tukamshirikisha pia swala letu. Akasema sawa, nyinyi mshakuwa watu wazima so.
Yaani mmeishi naye mama lakini yeye ana baba yake na nyinyi mna baba yenu.
Yani mama baada ya kuzaa na huyo Msowoya ni kama Msowoya baada ya kufariki alienda sehemu nyingine.
Alienda sehemu nyingine akaanzisha familia nyingine, eh?
Yes. Hivyo. Basi, yani before, yes, iko hivyo, yes.
Mm.
Sasa wakati tuko pale Singida, tukawa tunajadili na Gift kwamba hii safari twende wapi? Tukamtafuta, tukatafuta, tutakapofika Dar es Salaam, tujaribu kutafuta ndugu zetu kwa sababu mama si ameshalizia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipofika hapa tukampigia simu dada kaka mmoja anaitwa Jumanne.
Ngoja niwaulize. Kabla ya hapo mlikuwa mnajua nini kuhusu Tumaini Msowoya?
Ya hapo ndo nimesahau hiyo part.
Hiyo nitazungumzia mimi.
Eh.
Ataelezea huyu sasa Gift sasa aseme.
Mimi okay.
Ngoja Gift Shop mlikuwa mnajua nini kuhusu Tumaini Msowoya?
Mimi ndo niko kwenye Facebook.
Mm.
Kwa kuna siku nikaona Tumaini Msowoya. Unajua leo ukiwa una Google unajitafuta Gift.
Mm.
Wakati najitafuta nikaona Tumaini, nikaona Msowoya.
Mm. Ndio.
Nikasema Tumaini nani? Nikamwomba urafiki aka accept.
Ndio.
Naomba niseme huu urafiki wetu ni wa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini sikuwahi ku go deeper kwamba huyu atakuwa ndugu yangu.
Mm.
Sasa
Una muda gani yani unaweza ukakadiria labda?
unaweza sio chini ya miaka 3.
Mm. Mm.
Sio chini ya miaka 3 ni rafiki yangu Facebook.
Nakumbuka.
Ndio.
Na nilichukua tu kwa sababu tu ya Msowoya.
Ya Msowoya ya.
Lakini sikuwahi ku dig deeper kwamba ni ndugu yangu.
Mm. Mm.
Sasa huyu alipoleta idea ya kusema tutafute ndugu wa baba, alivyonishirikisha, ni akaniambia, hey, sasa tutaanzia wapi? Nikamwambia, by the way mimi kwenye Facebook kuna mtu anaitwa Tumaini Msowoya ambaye ni rafiki yangu muda mrefu sana.
Mm.
Akaniambia niwe serious, una rafiki ana jina la Msowoya hata hujaniambia siku zote hizo.
Mm.
Nikamwambia mimi sikuwahi kuwaza ku go deeper, nilikuwa namchukulia tu kwamba ni Msowoya basi.
Mm.
Basi ndo nikaingia sasa mi Facebook, tukaanza ndo ni kwa mara ya kwanza nikaanza sasa kuangalia vitu anavyopost. Nini katika kuposti tukaona kuna sehemu kaposti Njombe.
Mm. Ndio.
Kwenye kuposti tukaona jina la katikati kuna mtu analitumia ni sijui mdogo wangu hongera sana sijui na nani Ezekiel Msowoya kwa mbona nikasema this name with the same name.
Mm.
Tunaangalia Njombe Njombe ni nyingi. Giva akaniambia, afu ile jina la katikati hilo hilo.
Mm.
Giva akaniambia kwamba Gift. Sasa huyu mtu tukaangalia kazi yake pale ameandika yuko wapi Mwananchi, mpaka tukaona kama anaimba kwaya na yeye ndugu yetu ana talents nyingi sana.
Mwananchi. Eh. Ndio.
Basi tuliona ile Mwananchi, bahati nzuri tulikuwa tuna mdogo wetu pale mmoja, tukasema sasa Mwananchi tunaipata wapi?
Eh.
Mdogo wetu akatuambia Mwananchi iko Dar es Salaam. By the way, mimi na rafiki yangu anafanya kazi Mwananchi, hebu ngoja nimpigie.
Hapo mko wapi?
Tupo Singida ehe.
Singida. Ndio.
Yule mdogo wetu akampigia huyo Jumanne wa Mwananchi.
Mm.
Kumpigia Jumanne akasema hapo kuna mtu anaitwa Tumaini Msowoya. Akaambia yes. Akasema mimi kuna dada zangu hapa wanataka waongee naye lakini hawana intention mbaya, wanataka tu kujua ndugu zao.
Mbaya.
Sasa unajua watu siku hizi ukisikia mtu anatafuta ndugu anajua msaada.
Mm.
Kwa hiyo mdogo wetu akasema ni watu ambao tu wana maisha yao.
Mm. Mm, akamwambia pale pale.
Wanachotaka tu ni watu ambao wana maisha yao tu wenyewe, nia yao tu, wanataka tu kujua nani ndugu zao basi.
Mm. Ndio.
Nani yule Jumanne akawa very positive akasema Tumaini hana shida, ngoja niwaunganishe.
Mm.
Ndio Tumaini akaambiwa sasa. Akatupa baada ya muda akatupigia, basi tukamueleza kwamba sisi pia ni Msowoya, lakini baba yetu hatukuwahi kubahatika kumjua.
Mm.
Alikufa tukiwa wadogo sana. Hata hiyo darasa la pili alikuwa baba yetu kashakufa yani, hatumjui.
Mm.
Alifariki zamani.
Oh.
Na hisi baba alikufa tukiwa hata chekechea, hatujitambui. Kwa hiyo darasa la pili sisi tupo hatunaga, yani tumeshakuwa hatunaga baba, kwa hiyo hivyo tunaendelea tu, tuna move tuna move tuna move.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata ndugu zetu upande wa mama ukiwauliza kuhusiana na upande wa baba, they know nothing.
Hawajui chochote.
Wenyewe tu baba mama yetu alivyokufa wakaenda, tulikuwa tunaishi Mbeya kipindi hicho.
Mm.
Wakaenda wakatuchukua, wakaanza kutulea kuanzia hapo, waka take over.
Hapo.
Kwa hiyo they didn't care about the other side.
Mm. Sasa mkaja ndo mkaja sasa rasmi.
Ndo tukaja sasa rasmi. Baada ya Tumaini akawa very positive.
Mm.
Haina shida mje. Tulipofika tukamtafuta, tulivyomtafuta sasa ndo tukaanza kujitambulisha sasa, ndo akatuona physically sasa.
Mm. Ndio.
Tukasema sisi ni mimi ni Gift.
Mlivyokutana sasa anawashangaa, anasema hawa kina nani, mbona siwajui?
Na tulikuwa tunawaza kwamba sijui ataichukulia positive, ataichukulia, unajua sababu mtu mwingine
Mm. Mm.
Na kingine nani madam ambacho kwa kinatufanya tuwaze sasa na hivi sasa wenyewe ndo walikuwa the main family, sisi tunatoka pembeni.
ukimtafuta ndugu.
Je,
Pembeni.
Watoto wa nje.
atatuelewa, atakuwa positive, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunawaza pia, lakini it was kwa kweli ni Mungu tu. Yes.
Sawa sawa. He, tuendelee Gift, mkakutana naye.
Kwa kweli tulipokutana naye sasa kilichotustua, kilichompa shock huyu, Mimi nikamwambia tu sisi, baba yenu nyinyi alikuwa nani? Akatuhoji.
Mm.
Nikamwambia mimi baba yetu sisi. Baba yetu sisi alikamwambia baba yetu sisi alikufa.
Mm.
Lakini kitu kingine alikuwa askari.
Mm.
Alizikwa wapi? Njombe. Njombe.
Anaitwa nani?
Hapo hapo Tumaini akaanza kulia sasa.
Mm.
Sasa nikasema hata kama ni coincidence iwe kazi hiyo hiyo, kifo hicho hicho unajua.
Mm.
Akasema kuja nimpigie simu dada yangu mmoja hivi. Akampigia.
Tumaini, kwa nini uliamua kupiga simu kwa dada yako?
Nipate uhakika kwa sababu inawezekana labda kuna yani ile kwamba pengine sio babangu au ni baba mdogo baba mkubwa, kwa sababu tunaye baba yetu mkubwa alifariki, tuna baba yetu mdogo, lakini pia ni ukoo ambao ni mkubwa, inawezekana majina yanafanana. Kwa hiyo nikataka nipate uhakika, ndio maana nikapiga simu pale pale nyumbani.
Na ulipopiga simu nyumbani,
Yaani nimepiga simu na niliweka loudspeaker, nikasema hivi, kuna watu hapa wamekuja, wadada wawili, wanasema ndugu zetu. Ni yule sasa nilimpigia akaniuliza ni mapacha. Kwa hiyo aliponiambia ni mapacha, mimi nikashtuka, nikamwambia yeye, akataja jina la mmoja wao, mmoja anaitwa Given. Nikasema sasa mbona mlikuwa mniambie? Yaani nikashtuka kabisa, yani kwa kweli mimi sikuwa niko, yani sikuwa na aware na hicho kitu. Kwa hiyo nikashtuka kweli.
hata mama Msowoya hajawahi hata siku moja kuzungumzia.
Yaani mimi kwa kweli sijawahi yani katika makuzi yetu hapana. Unajua baba alivyokuja akafariki, kwa hiyo mama naye alikuwa kama amejivuta na ule ukoo sasa akina Msowoya zaidi. Kwa hiyo mama sisi pia akatulea peke yake. Kwa hiyo mama yetu katulea peke yake na sisi tumekuwa kwa wajomba. Baba yetu alifariki tukiwa wadogo sana.
Nyinyi kwa mama yenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Kuna watoto wengine?
Ah, sisi ni watatu. Kwa hiyo manake na hivi tunakuwa na familia ya watoto watano.
Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya hapo makuzi yangu, kwa hiyo akawa sisi tumelelewa zaidi na mama baada ya mzee kufariki. Alifariki tukiwa, nakumbuka mimi nilikuwa ni mdogo zaidi. Yaani kama mimi nilikuwa na kama miaka 4 hivi au 3. Kwa hiyo inawezekana nawazidi miaka 3, si ndio?
wewe hao umewazidi miaka mingapi?
Kwa hiyo inawezekana mimi nilikuwa na miaka, hao inawezekana walikuwa na miezi hata mwaka hawajafikisha wakati baba
Mm. Mm.
Kusema sisi hata hatukumbuki, yani
anafariki.
Hatukumbuki
Kwa hiyo
hatukumbuki kabisa chochote, hatukumbuki.
chochote yani.
Mnasikiaje sasa hivi?
Tunajisikia vizuri kwa sababu hata tulipompigia baba huyu ambaye sasa yuko mzima ndo kabaki peke yake.
Mm.
Yaani ye mwenyewe alisema, yule mzee alisema sasa, anasema ninasikia uchungu siwezi hata kuzungumza. Akasema mimi niliwatafuta, tulitake trouble, tuliwatafuta mno mno. Tukaenda hadi ambako mlikuwa mnaishi na mama yenu, tukaambiwa hampo, mlichukuliwa. Na hata dada naye alisema alifika hadi pale. Kwa hiyo yule baba akasema nina uchungu, ameshindwa hadi kuongea yule mzee kwenye simu.
Akakata simu.
Alishindwa kuongea.
Tunaye baba yetu mdogo mmoja tu aliyebaki ambaye yuko hai, yuko Njombe.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko Njombe.
Yeye anafanya, yeye na of course anafanya mambo haya ya GBV, anafanya kazi kwenye NGO ambayo inashughulika na masuala ya watoto sana. Kwa hiyo yuko Njombe.
Kwa sasa mna mpango gani? Mna mpango wa kwenda Njombe? Yaani nataka kujua sasa mmeshakutana. Kwanza yani nataka kujua pale mlipokaa sasa pamoja, hao wamekwambia sisi ni watoto wa Ezekiel Msowoya, na wewe unasema mbona huyu ni baba yangu?
Kitu kingine kilichonifanya hawa nione ni ndugu zangu ni utani walioanza kunifanyia jana. Unajua kama mtu wewe unanifahamu vizuri mimi nilivyo, waga nipo nikiamua kuwa hivi vyote vile.
Mm. Mm.
Sasa jana ni kuna viatu nilivaa. Kwa hiyo wakaniambia, dada viatu gani hivi?
Mm.
Yaani viatu kija tena usivae hivyo viatu.
Mm.
Yaani sasa huo utani mimi namfanyaga sana dadangu. Yaani dadangu anamchukua naweza nikampeleka saloni. Kwamba dada nywele gani hizi nitakusuka. Kwa hiyo kilichokuwa ananifanyia nikawa najiona kabisa mimi ndivyo namfanyaga dada yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaona damu yani msisimko. Yaani kwa kweli jana ilikuwa ni siku ambayo kwa kweli yani mwenyewe kila mtu akawa ana yani hata nikiwaambia watu na nimeposti nasema sijawahi kumsikia. Na afu jana nikawa nampigia mama mdogo sasa. Mama nimehofia kumpigia, naona kama unaona mama nimemtumia message asubuhi hii, akasema jamani, Mungu akubariki sana kwa hizo jitihada.
Mm.
Hao watoto walishatafutwa kiasi kikubwa sana, hawakuonekana kabisa.
Mm.
Lakini pia wanasema mjomba wao alikuwa anaenda mara nyingine kula, lakini wakawa ile connection na watoto ikawa haipo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa imepotea hivyo kwamba basi sasa kwa sababu baba mwenyewe hayupo na sasa kule nyumbani unakuta bibi babu nao wakawa hawapo, abaki baba mdogo. Kwa hiyo ikawa connection hamna. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee.
Kwa hiyo nyinyi kila mmoja hapo anazungumzaje mitandao ya kijamii?
Kweli na faida.
Manake imekuwa sasa hivi inaonekana imeshakuwa imetoka kwenye maana, imekuwa ina wengine wanaachana, wengine inawaathiri hata kisaikolojia, manake wanaposti vitu visivyofaa. Lakini nyinyi kwa hiki kilichofanyika, mnazungumzaje mitandao ya kijamii na watu mnawaambia waitumie vipi?
I say, wakitumia vizuri ina manufaa makubwa sana. Kwa sababu mimi bila Facebook sijui Tumaini ningempataje na Tanzania ilivyokuwa kubwa hivi. Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii ina faida zake kama utaitumia kwa manufaa mazuri.
Lakini pia ina hasara zake kama utaitumia kwa manufaa mabaya. Mimi nilitumia mtandao wa Facebook ukanisaidia nikaweza kumpata ndugu yangu. Kwa hiyo nawaambia hata watu walioko huko duniani kwamba wale ambao wamepotezana, inawezekana kuna wengine ambao wanapitia hiki sisi tulichokipitia, afu hawajui wanaanzia wapi. They should take it from there. Wanaweza wakatumia Instagram, wanaweza wakatumia Facebook, Twitter na mitandao siku hizi ni mingi ya kijamii, na wao wakaweza kupata connection na ndugu zao. Lakini pia kuna watu ambao unakuta labda walikoseana kwa miaka mingi, anashindwa yule mtu nitampataje, nitadeliver vipi message na vitu kama hivyo. Wanaweza kutumia mitandao ya kijamii hata kuungana na watu ambao wamepotezana nao muda mrefu, watu ambao wamekwazana nao, anashindwa atafikishaje message yake. Lakini pia mitandao ya kijamii watu wanaitumia, wanafanya connection, wanapata kazi. Kwa hiyo ukitumia mitandao ya kijamii vizuri, ina faida zake kubwa sana.
Okay, mna mpango gani? Mna mpango wa kwenda Njombe sasa au mnaishia kwa Tumaini?
Ya, na jana tuliongea na anko ambaye ndio baba yetu mdogo, I mean, wa Njombe. Mimi nimezoea anko kwa sababu upande wa mama sana. Tuliongea naye akasema mwezi wa 6 tuna mpango wa kwenda kulipia yale makaburi, ingawa ilikuwa ameshajengwa na nini, tunaenda kuyapaka rangi. Wamesema tu arrange mwezi wa 6 wote tukutane Njombe. Na hata mimi ofisini nadhani nitaomba dharura kwa ajili ya hiyo, kwa sababu na itakuwa nadhani ni ndio kipindi cha kuunite na kujadili mambo ya kifamilia na yeye atuone, kwa sababu hajatuona muda mrefu sana. Na hata yeye nadhani hata tungekutana njiani hata singeweza kujua kama sisi ni watoto wake. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza.
Sawa sawa.
Yes.
Hongereni sana. Dr.
Asante.
Tumaini hongera, Gift na Given hongereni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Sisi kama Mwananchi pia tumefurahi mmeunganishwa na mitandao ya kijamii, na sisi kama unavyoona pia ni wadau wa mitandao ya kijamii tuna
Kalunde naweza nikasema pia Mwananchi imekuwa nikiunganisha, kwa sababu walikuja wakajua ninafanya kazi Mwananchi. Kwa hiyo media kwa kweli ina nguvu sana kwenye kuunganisha ndugu. Kwa hiyo kwamba nisingekuwa nafanya kazi hapa pengine ingekuwa ni ngumu sana wao kunifahamu. Kwa hiyo nimepata wadogo zangu.
Kukupata kwa urahisi pengine.
Yes, ndio.
Ya. Basi na nyinyi huko mliko mkawe mawakala wetu. Tuna Instagram ya Mwananchi Official, MCL, tuna MCL Digital, tuna vipindi mbalimbali tunavyovirusha kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo karibuni sana Mwananchi na hongereni kwa kukutana tena.
Na labda nichekeshe kitu kimoja, huyu kwenye Facebook alimsearch, alivyomsearch huyu akanionyesha picha.
Asante.
Nikamwambia mbona kama macho tunafanana.
Macho mnafanana wote, yes, mnafanana.
Yes. Nikamwambia hebu search Msowoya wengine waje, nikaona wanakuja lakini hata nikamwambia no, this is not that, na sio huyu, sio kama huyu kidogo naona macho tunataka kufanana. Hicho ndo mtu aweza kwanza, kwa nini katika Msowoya alisearch Facebook akaona huyu?
Akaona huyu ya.
Ila macho ndio yalotufanya tuwe positive kwamba kuna uwezekano na rangi pia.
Alafu mimi hapo nina addition kitu kimoja tu kwamba kuna watu kwenye familia unakuta labda anazaliwa babake hamjui, she leave it there. Hafuatilii wala nini, hataki kujua historia, hataki kujua nini. Nataka tu niwashauri watu huko duniani kwamba tujifunze pia kusamehe. Unaweza ukakuta ukasema baba yangu mimi alinitelekeza, lakini hujui history, kitu gani kilisababisha baba yako na mamako mpaka wakajikuta wako katika ile situation. Kwa mfano leo Tumaini angeamua tu asitupokee, labda mama yetu tu alikuwa ni mwanamke wa nje, sijui tungekuwa wapi leo.
Msingefahamiana.
Tusingefahamiana. Kwa hiyo watu wajifunze kuteki vitu positive kama dada yetu Tumaini alivyochukulia vitu positive. Lakini pia watu wasi hold vitu. Ikifika sehemu hamjui mama, hamjui baba, ateke step, atafute, ajue kwa nini baba hayupo, kwa nini mama hayupo. Asiishi tu akawa comfortable. Sio kitu kizuri.
Sawa. Haya. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa mahojiano yetu na warembo hao watatu, mabinti wa Godwin Ezekiel Msowoya. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Subscribe MCL Digital.